Ya Look Up imepata nafasi kunena na Wakenya mbalimbali kuhusiana na matarajio yao kwani yaliyowasibu mwaka huu, na hii hapa taarifa hiyo.
Mwaka wa 2022 unapofika kilele, tunawauliza Wakenya jinsi mwaka huu umekuwa kwao na matarajio na azma zao kwenye mwaka mpya wa 2023.
Kulingana na maoni zangu, hii mwaka I think upande wangu imekuwa na magumu sana kwa Wakenya wenzangu, na kama wengine wanajiweza na wengine hawajiwezi, but magumu yapo haswa. Tukiangaza, tulianza na corona. Corona ndio hiyo msukumo, watu wengine walilose vibarua, wengi wakawa kwa manyumbani, so tena ikaandamana na upande wa wanasiasa, ndio hiyo siasa ikatamba nchi nzima. So kumekuwa na panda shuka tu, yani mwaka nzima tu nikiwa maoni yangu imekuwa na magumu.
Kwa hivyo sasa, kwa ufupi, ni mwaka ambaye naweza sema kwamba ni mwaka ambaye haustahili kuwa kusema kwamba haustahili ukumbuke. Ni mwaka ambao ulikuwa matatizo, ambaye sasa hata sasa hivi ukiangalia unaona vile watu wanaboeka, ni kama watu wamefiwa.
Hii mwaka 22 nasikia imekuwa na manuksi mingi nini, kama tumepata na mashida shida, lakini tulikuwa na shukuru tu God juu mambo ilikuwa inaenda hivi hivi, lakini unajua sasa ni kung'ang'ana, unaona. Sasa unajua miaka ikisonga ikizidi ikifaa nini, mambo inakuanga tu ile kung'ang'ana juu unajua obvious usipong'ang'ana hauwezi kafaa ni huwezi ka success, unaona? Yeah.
Biashara wise imekuwa tough sana. Saa zingine iko too slow, saa zingine ina move fast lakini not fast enough venye ilikuwa before COVID. But hopefully 2023 itakuwa better.
2022 kwangu imekuwa ngumu, maisha ngumu, kila kitu iko high. So hatuwezi afford maisha.
2022 imekuwa ngumu kiasi, lakini tunaomba next year Mungu akipenda 2023 kuwe yenye manufaa. Budget, president wetu arudishe budget chini, unga ishuke.
2023 nitaomba Mungu anilinde, anibariki, nikuwe na maisha poa. Alafu naweza omba pia president wetu William Ruto ashukishe vitu, at least maisha ikuwe poa kwa kila mtu.
2023 natarajia rais atatufanyia maneno mazuri. Natarajia kuoa mimi kama kijana.
Ni kujigrow tu like kibiashara, kifamilia bado.
2023 resolution zangu nataka njia zifunguke, nifungue biashara zangu zikuwe ipanuke.
Sasa unaona 23 ilikuwa nataka ni yani mtu tuseme tu yani mambo iko mzuri ni omoke nini, unaona mashughuli bado ni mimi mwana kama nachapa busy, unaona. Sasa nilikuwa nataka 23 kama mambo zangu zina safi, kama God atafanya hii mwaka ikoe, yani ikoe mwaka uradi. Yani mwaka ile msee anaweza pata riziki yake vizuri, akili maisha yake, unaona? Hivyo unacheki. Hivyo ndo nilikuwa natarajia tu.
Hayo ni baadhi ya maoni ya Wakenya wanapoupa mwaka 2022 mkono wa buriani, huku akiyataja matarajio na azma zao za mwaka mpya wa 2023. Edwin John Mokora, Look Up TV.